Hata hivyo, idara ya polisi imependekeza afisi ya hazina ya ustawishaji na ukuzaji wa maeneo bunge NGCDF kukarabati afisi za maafisa wakuu ili kuwatia moyo waendelee kutekeleza majukumu yao. Faye Charles, Look Up TV.
Na ningependa kuomba wale ambao wanahusika na mijengo ya police station watujengee hii polisi yetu ya Kikuyu modern, kwa maana ile mjengo tuko nayo ni ile iliachwa wakati wa ubeberu. Kwa hivyo ombi langu, na hata manyumba ya officers ni nyumba ambazo huwezi ukafurahia. Hata officer akikaa kwa hiyo nyumba hawezi kuwa na raha. Kwa hivyo tungeomba Kikuyu tujengewe nyumba mzuri ambazo hata polisi mzuri ambayo itakuwa na offices ya na OCPD mzuri, kwa maana zile ziko najua na nina uhakika nimeshashuhudia zinanyesha.
Hata hivyo, idara ya polisi imependekeza afisi ya hazina ya ustawishaji na ukuzaji wa maeneo bunge NGCDF kukarabati afisi za maafisa wakuu ili kuwatia moyo waendelee kutekeleza majukumu yao.
To improve the working conditions of the police, give them equipment, give them offices, give them proper housing, so that they also appreciate that they are part and parcel of the community. Already here in Kikuyu, there are plans to have new housing units for the police. Once that is done, once that is that the police feel that they're appreciated, I am sure they'll be more than willing to now understand and work with the community better.
Na chochote kile ambacho kinahitajika ambao labda serikali imekosa kulete, tunashikilia pamoja, kwa sababu hii usalama ni yetu na hawa ni maafisa wetu, na ni mzuri kufanya namna hiyo.
Miaka iliyopita Kikuyu pesa za NGCDF zimekuwa zikitumika kupeleka police station karibu na watu. Kwa hivyo utapata pesa zilikuwa zinatumika kwenda pale Nderi unajenga police station, kwenda pale Undire, ukienda Kinoo. Kwa hivyo hiyo miaka ambayo imepita mheshimiwa amekuwa akijenga akipeleka ugatuzi katika sublocation zote za Kikuyu, lakini huu mwaka wa 2024 tumesikizana ya kwamba now that amejenga huko, sasa atakuja hapa apatie hii police station a new face.
Faye Charles, Look Up TV.
Na mtazamaji.